Rais Jakaya Kikwete ameongoza mamia ya waombolezaji kutoka ndani na nje ya nchi kuuaga mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa iliyokuwa Kamati ya Ukombozi Kusini mwa Afrika OAU Brigedia Jenerali mstaafu Hashim Mbita aliyefariki dunia Aprili 26 mwaka huu katika hospitali kuu ya jeshi ya Lugalo baada ya kusumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Tupate taarifa kamili.
Viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa walikuwa miongoni mwa waliofika kuuaga mwili huo, akiwemo Waziri Mkuu Mizengo Pinda, Rais mstaafu Benjamin Mkapa na Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana.
Inawezekana Watanzania wengi hatukumjua kwa kuwa hakujishughulisha kujulikana. Alikuwa jasiri na vile vile alikuwa na wingi wa unyenyekevu. Ujasiri wake ulidhihirika katika majukumu aliyokabidhiwa.
Aidha, baadhi ya nchi ambazo kwa kiasi kikubwa Brigedia Jenerali Hashim Mbita alishiriki katika harakati za ukombozi zimetuma wawakilishi wake, ikiwemo Afrika Kusini, Msumbiji, Namibia na Zimbabwe, ambapo amemzungumzia Mbita kuwa alikuwa kama ubongo na nyota barani Afrika kwa ujumla kutokana na nguvu kubwa aliyotumia katika kuzipatia ukombozi.
Alitumia nguvu zake zote kwa ajili ya ukombozi wa Afrika, hususan kuisaidia vita ya ukombozi kwa kusini mwa Afrika. Ni moja ya madhumuni muhimu.
As the Executive Secretary of the Preparation Committee of the Organization of African Unity, he was the center of activities, intellectually, materially, financially, all those activities that helped Southern Africa become independent today.
Marehemu Brigedia Jenerali mstaafu Hashim Mbita alizaliwa mwaka 1933 kata ya Gongoni, wilaya Tabora mjini, mkoani Tabora, ambapo ametumikia jeshi kwa muda wa miaka 24 kabla ya kustaafu. Lakini kubwa zaidi alikuwa katibu mtendaji wa kamati ya ukombozi OAU mwaka 1972 hadi 1994. Kwa mujibu wa historia, marehemu Hashim Mbita alitoa ushauri wa kitaalamu uliofanikisha mkutano wa kwanza wa viongozi wa vyama vya siasa kutoka nchi za Afrika ya Mashariki na ya Kati mwaka 1958 uliofanyika mjini Mwanza. Mkutano huo ndio uliounda umoja wa Pan Africa Freedom Movement for East and Central Africa, madhumuni ya mkutano yakiwa ni kupigania uhuru wa wanachama wake kutoka nchi za Kenya, Uganda, Nyasaland, Malawi, Rhodesia ya Kaskazini na Tanganyika. Katika siku za mwisho za utumishi wake Tanzania, marehemu Brigedia Jenerali Mbita alikuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe kati ya mwaka 2003 na 2006. Jenerali mstaafu Hashim Mbita alihitimisha kazi yake ya ukombozi kusini mwa Afrika mwaka 1994, lakini bado aliacha milango wazi kwa nchi mbalimbali na vyama vya siasa ambavyo vilihitaji ushauri wake. Nikiripoti kutoka hapa Lugalo jijini Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.